Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, ni juma lingine tena tumepata fursa ya kuja katika kipindi hiki pamoja nawe. Kipindi hiki ambacho umekuja kukienzi ni H-Express. Hapa tunapeana matumaini, na ni matumaini kwa ajili ya ndoa zetu. Tunafahamu fika kwamba ndoa ndiyo kiungo cha kwanza katika jamii, na kwamba kukiwa na ushirikiano na mshikamano katika ndoa, basi taifa litapona, dunia itakuwa mahali pazuri, kwa sababu kutoka nyumbani wanasema charity begins at home. Kwa hivyo tunataka kukujenga ili nawe pia pale nyumbani ukikaa na mke wako, ukikaa na mume wako na watoto, Yesu hawezi kuonekana pale. Na Yesu akionekana anasema mwenyewe kwamba mkiniinua mimi nitawavuta wengi kwangu. Kwa hivyo utakuwa pia mwinjilisti katika familia yako pale, kwa sababu umemtanguliza Kristo. Na leo bado tunaangalia kanuni za ndoa. Kumbuka wiki jana tumeangalia kanuni nyingine ambayo tuligundua kwamba kumbe kuna kanuni ya kuambatana ama the cleaving principle. Wiki hii nayo tunaangalia kanuni mpya ambayo italetwa kwetu na mwalimu wetu, mshauri wetu wa siku nyingi, Mchungaji Paul Mwangi. Mwalimu Paul Mwangi, kabla nihitaje hii kanuni, pengine msalimie mtazamaji.
Ujambo mtazamaji, na karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Amina. Mchungaji, leo tunaangalia kanuni mpya.
Ndio.
Kanuni ya tendo la ndoa.
Ndio.
Ama wazungu wanasema one flesh principle.
Yes.
Tupakulie hii sasa tunapoianza, ama tunaitoa wapi pia? Pengine ungetueleza mahali tunaitoa.
Mwanzo 2:24, Biblia inasema na mtu ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mume wake na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio. Mmoja.
Kwa hivyo mwili mmoja. Kwa hivyo ni kanuni ya tendo la ndoa. Na neno hili mwili mmoja linamaanisha sio tu mwili, inamaanisha kule ni kilele ya kuambatana. Mtu anapoacha na anaambatana, mwishowe wanakuwa sasa na kule kuingiliana kimwili. Lakini kumbuka wanaingiliana kimwili, na hapa vijana ningependa wasikie hivi, maana wameingiliana katika zile nyanja zingine za maisha. Tuliona juma lililopita katika kuambatana kuna kuambatana kiroho, kuambatana katika moyo, kuambatana katika nafsi. Sasa wale ambao wamefikia hivyo wanafikia sasa kiwango hiki cha kushikamana kimwili na kuweza kufurahia tendo la ndoa. Nimesema kufurahia tendo la ndoa, maana katika Afrika na katika hata mataifa ya nje, tendo la ndoa ilionekana kama si jambo la kufurahia. Ni jambo ambalo tu Mungu aliliweka tu kwa sababu ya kuzaa tu peke yake. Lakini tunakuja hapo.
Ndio.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Biblia inasema furahia mke wa ujana wako. Kitabu cha Wimbo wa Sulemani kinaonyesha mambo ya kufurahi katika issue hii ya tendo la ndoa. Na kumbuka jambo hili lilitokea kwa sababu ya ile mafundisho ya mambo mawili, yani dichotomy, ya kwamba kuna mwili na kuna roho.
Na kuna roho.
Na roho ni safi, mwili ni mchafu. Sasa nataka niseme leo ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, akiwa msafi katika mwili, katika roho na katika kila kitu. Kwa hivyo hata yanayotendeka katika mwili, haswa tendo hilo la ndoa, si uchafu kama inavyodhaniwa na fundisho hili la kutenganisha mwili na roho ama na nafsi. Ndio.
Kwa hivyo tunapoongelea hili tendo la ndoa, unajua mara nyingi watu wamekuwa wakisema, nataka uiweke wazi leo. Mara nyingi watu walikuwa wakisema kwamba tendo la ndoa is the highest form of intimacy, kwamba ndiyo kilele ama cha ule mshikamano ama kuambatana. Pengine kabla ufike hapo, je, kuna mambo ya kuzingatia, ama pengine ukiwa sasa unalitenda tendo la ndoa na mpenzi wako ndio sasa unasema sasa tuko intimate, ama kuna mambo fulani fulani ambayo yanajenga mandhari hayo ama hali hiyo kufikia tendo la ndoa?
Ndio uweze kufikia tendo la ndoa, kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana.
Kwa sababu siku hizi watu kama hujafanya hivyo, sana sana kwa vijana, pia nitaeleza kwa sababu wewe unasema mimi unasemaje unanipenda na hatujawahi kufanya tendo la ndoa. Na pia tudhibitishe, nadhani umesema kwamba pia tunasema kanuni za ndoa, kwa hivyo ni jambo ambalo lipo ndani ya ndoa, hiyo ieleweke pia.
Basi tendo hili la ndoa tunapolizungumzia kama kilele, ni kuonyesha hufiki kilele bila kukwea.
Aha.
Sasa wengine wanafika kilele kabla hawajakwea.
Kweli kweli. Hawajakwea.
Kuna ule mshikamano wa kimawazo, wa hisia, wa moyo na kila kitu, ndio sasa uweze kufika kilele.
Ndio.
Lakini sasa wengine wanafika kilele kabla hawajakwea. And that is why people get ndio sababu watu wanavunjika moyo.
Hawajakwea. Aha.
Kwa sababu vijana wengi wanafika mahali haswa wasichana, anasema wanaume wote ni wabaya. Lakini wewe mwenyewe ndio ulijiachilia ukapelekwa mahali ambapo hukuwa upelekwe, badala ya kuanzia mahali ambapo unaanzia. Urafiki, kinachothibitisha watu wana urafiki si tendo la ndoa.
Tendo la ndoa.
Hapana, ni mambo mengi sana. Watu wanaweza kuwa na urafiki bila tendo la ndoa, wangojee mpaka wakati unaofaa, because tendo la ndoa lina mahali pake, halitendewi mahali popote. Ndio hii Waebrania 13 fungu la 4 inasema malazi na yawe safi, maana Mungu atahukumu wazinzi na washerati.
Safi. Washerati.
Kwa hivyo it is a holy thing. Hilo tendo la ndoa, sex is holy, but in marriage, not outside marriage.
Marriage.
Na Biblia iko wazi, kuna hukumu kwa wazinzi na kwa washerati.
Washerati.
Ndio.
Asante, nilikuwa nataka uweke hapo sawa ndio tusonge mbele. Sasa unajua kuna sababu nyingi na nadhani pale mbele ulisema kwamba pengine wengine wanasema pengine tuliumbwa tu for procreation ama tuzaane tujaze dunia ama sasa nataka tuingie sasa tujaribu utufungulie kwa nini Mungu akatuwekea jambo hili la tendo la ndoa?
Ndio. Yes.
Kwa nini akaliweka kwetu?
Nichukue mfano wa Yesu na kanisa ama Yesu na sisi wanadamu. Ndio Yesu aweze kukomboa mwanadamu, alikuja akafanyika mwanadamu, akaumbika akafanyika mwanadamu. Ni njia nzito ya kuelezea hili, lakini tendo hili la ndoa Mungu alilitengeneza ili kufanya watu wawili waweze kuingia katika ushirika wa ndani kabisa. Kiingereza tunasema sex was designed for partnership. Watu wanaingia katika ushirika, na niseme clearly here, ushirika huu huwezi ingia na watu wawili. Ushirika huu mwanaume anaweza ingia tu na mwanamke mmoja, na mwanamke anaweza ingia katika ushirika huu na mwanaume mmoja. It can only be experienced na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Anything nje ya hiyo inaanza kuumiza, dhamiri italeta hukumu na utaanza kuwa na kuumia ndani yako. Na hapa ni lazima watu wasaidiane kuelewa kuingia katika ushirika huu, na ili mwanamke aweze kufurahia ushirika huu, kuna mambo mengi ambao mwanaume anastahili kufanya, na kuna mambo mengi ambayo mwanaume anastahili kufanya.
Anastahili kufanya.
Sijui kwa sababu ya muda tu ni yataje kwa haraka haraka.
Unaweza yataja kwa sababu nadhani unajua saa ingine tunadhani kwamba jambo hili la swala la ndoa, unajua, ama tendo la ndoa, watu wengi huwa wanasema mimi ni expert, na ma expert ni wengi. Kila mtu anasema mimi ni mtaalamu, mimi na ukiangalia hata majarida wengi wamechapisha, kila mtu ana njia zake na mbinu zake. Pengine leo tuambie na wewe zako.
Hizi mbinu, kwanza mimi nasema kwa mfano kwa mwanaume, ili mke wako muweze kufurahia ushirika huu, lazima umsaidie katika mambo yale ya nyumbani kidogo kidogo.
Ndio. Aha.
Jambo la pili, Lazima umuadmire, yani mwambie wapendeza, mwambie unampenda mara nyingi inavyowezekana. Jifunze, wazungu wanasema chemistry yake ya mapenzi. Ya, maana kila mtu ana vile anavyo respondi kwa mambo haya. Mwanaume lazima pia ajifunze kujizuia. Unanielewa? Sijui niseme wanaume, sijui kama wanajielewa, wananielewa. Mwanaume inapofikia tendo la ndoa ni kama moto ya majani ambayo yamekauka, na anaweza maliza na aingie kwa usingizi na aanze kung'orota papo hapo. Lazima ujizuie hivyo. Then ni lazima umwachilie mwenzako kwanza, umpembeleze, maana wanawake na wao ni wa kupembelezwa pole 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 pole. Wanaume
Kwa hivyo ni kama jiko unawasha pole pole.
ni kama jiko unawasha. Ehe. Alafu wanaume pia ni lazima waweke hali ya usafi. Mwanaume anatoka job na anataka analala hivyo, hujaoga nini.
Kwa mfano, Unasikia kuna hata wakati fulani kuna mama alinifunguka ananiambia mzee amekuja amekula marage, amevuta sigara, amekula omena, amekula na hii mayai huko njiani alipita, alafu anakuja ananiambia anataka kunibusu.
Wanawake hawapendi hivyo. Hapana.
Sasa mama anasema hiyo concussion yote. Nadhani leo pia umemsaidia huyu mwanaume.
Usafi ni kitu cha maana sana, ni muhimu sana.
Usafi ni muhimu.
Kwa akina dada, dress to kill your husband. Jivalishe kumumaliza huyu mtu.
Unamaliza kumuua ama kumaliza kihisia?
Hapana, kimapenzi, kimapenzi, ki ushirika. Then jioni wakati ambapo mzee anatoka kazini, usivae tu hivi hivi. Vaa nguo ambayo inavutia. Wazungu wanasema seductive, sijui Kiswahili kizuri ni kusema namna gani.
Hapo tu kuvutia inatosha hiyo.
Na wewe mama usimwambie mzee wako hata kama mvi zimeanza kutoka kama hizi zako umezeeka. Atafikiria amezeeka kila mahali. Mwambie mwana wangu ungali waonekana kijana.
Hata kama nywele ni nyeupe.
You still look young. Ungali unaonekana because
Unasema hata ng'ombe hazeeki maini.
And then mtengenezee chakula anachokipenda. Kuwa mtu ambaye unapendeza, na kama una jambo la kuzungumzia lizungumzie, usikae tu, usikae tu, usikae tu. Unasikia mambo hayaendi vizuri na unanyamaza.
Kwa hivyo huu ni mwanamume bado?
Huyu ni mwanamke.
Huu ni mwanamke.
Huyu ni mwanamke sasa. Maana mara nyingi huwa wananyamaza, hawazungumzi. There should be a free communication. Jambo lingine la ndoa ni kwamba tendo la ndoa Mungu aliliumba la kuleta raha. It was created for pleasure. Na hapa ndipo nikasema hata Sulemani anasema furahia, furahia, furahia. Kwa hivyo sijui nielezee lugha ya gani watu waweze kuelewa. It is only katika tendo la ndoa unafikia furaha ambayo inakaribia furaha ya mbinguni ambayo sasa huwezi elezea. Hiyo haiwezi elezewa. Na ni lazima watu waelewe kuna mambo ambayo huzuia watu kufurahia tendo la ndoa.
Kufurahia.
Kuna mambo ambayo ni ya kimwili ambao inachangia watu kutofurahia. Kwa mfano, nyinyi nyote mko kazini na mnafanya kazi nzito. Hiyo uchofu haitafanya muweze kufurahia tendo la ndoa. Maybe kuna mwingine anaumwa, mgonjwa anaumwa, mambo kama hayo na kadha, hizo vitu tunazielewa tu. Then we have tuna zile tunaziita zile vizuizi za kimawazo, psychological inhibitors. Mtu kama ana msongo hatafurahia tendo la ndoa.
La ndoa.
Mtu kama ana hajidhamini, ana poor self esteem, hatafurahia. Mtu kama anajiona ya kwamba hafikii kiwango, hatafurahia. Na watu waache kuangalia mambo ya mapenzi kwa sinema. Unataka kupambana vile unaona sinema, vile unaona watu wanapendana kwa runinga na nini na nini.
Kwa hivyo
Those are the things which make people to feel inadequate. Kwa hivyo wanakuwa Mtu hawezi kufurahia.
Kwa hivyo mchungaji, Kwa mfano unajua lazima tuliongee hili kwa sababu pia nimekutana na watu wengi, unakutana na mtu anakuambia ai, ama kuna hiyo dhana, unasikia mtu anaitwa one minute man, mtu wa dakika moja, ama mtu wa sekunde, ama pengine unapata pia watu wanakuambia pengine fulani fulani alituambia kwamba ni kama kuna standard fulani imewekwa kwamba ili utimize tendo la ndoa ama pengine mfike kilele na mpenzi wako lazima muchukue lisali moja, masaa 3, dakika 30.
Jichukue wewe mwenyewe.
Na haya yote vile umesema tu ni watu wanaangalia katika filamu na watu wanaona wale watu walichukua masaa 3. Sasa ukija ukipata pengine mwenzako amefikisha dakika 2 5, unasema huyu hayuko sawa. Pengine hapo una lipi la kusema?
Kama kuna kitu kimeharibu ndoa ni kuangalia hizo vitu. Maana kumbuka wale watu they are not real. Wanaigiza. Lakini nyinyi you are real.
Nyinyi mko kwa ground.
Mko kwa ground. Kwa hivyo muda unategemea nyinyi. Usitegemee ile umeona na ile unasikia. Maana watu wameumbwa tofauti. Na ndio sababu kwenda nje ya ndoa kabla ya ndoa ni kitu hatari sana. Maana pia mtu upata experiences nyingi na unatafuta ile ulipata nzuri ndio unataka iwe mke wako awe hivi ama mume wako awe hivyo. Nasema watu watengeneze maisha yao ya ndoa na waende na maisha hayo. Okay? Kuna vitu zingine vizuizi ambazo zinatokana na uhusiano. Kama uhusiani vizuri na mwenzako, utarajii afurahie lile tendo la ndoa. Maana where there is no good relationship, mtu ako insecure, ana uoga, ana hofu, ana nini. Na mara nyingi watu wanafikia hapo, wanafikia mahali ambapo mtu anazoea tu na anajiachilia lakini hafurahii. Hizi ni vitu ambazo zinafanya watu watoke nje. And then we have what we call situational inhibitors. Situational inhibitors ni ule ukosefu saa zingine wa privacy. Privacy. Hii watu unaonanga wanafanya kwa bichi na nini. Uwezi hiyo vitu hiyo ni maigizo peke yake. Poor atmosphere na kadhalika. Na pia ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba tendo la ndoa Mungu alilileta kwa sababu ya kulinda, for protection. Sex was meant for protection. How does it protect? Jambo la kwanza, ina protect kutoka kwa aibu. Maana kuna aibu nyingi sana zinazotokana na mwanaume kwenda nje ya ndoa. Watu wanajua hivyo. Ukipatwa nje ya ndoa, aibu hiyo ni kubwa sana. Kwa hivyo ili mwanaume usiwe na aibu na wewe mama usiwe na aibu, kaa ndani ya ndoa. Mungu hapo ndipo ameweka protection. Tendo la ndoa pia linazuia watu wasipatwe na magonjwa. Protection from diseases. Wale ambao wako katika ndoa na wanapendana wao tu ndani ya ndoa, unadhania kuna magonjwa itawapata?
Kweli.
Ukimwi ni matokeo ya watu kwenda nje ya ndoa na magonjwa haya mengine ya zinaa.
Nje ya ndoa.
Tendo la ndoa pia ina protect watu kutokana na kifo. Love triangle deaths are so many. Mtu anauawa kwa sababu ya mke wa mwenzake na kadhalika. Kama hutaki kukufa, ondokea hizo vitu.
Ukae na mtu mmoja.
Kaa na mtu mmoja. Na jambo la mwisho ambalo ni la maana sana kulisema pia, tendo la ndoa, watu wakiwa katika ndoa yao, ina protect watu kutokana na kifo cha kiroho. Unaweza kutopatwa. Unaweza kutouawa kwa love triangle. Hata ugonjwa watu wana ujanja ya kujizuia. Si unajua hivyo?
Kweli.
Watu wana ujanja ya kujizuia. Hayo yote yanaweza kutokupata. Hata aibu inaweza kutokupata. Maana unajua sana kujificha. Lakini roho yako je?
Hapo huwezi jificha.
Hapo huwezi jificha. Maana unaweza jificha watu, unaweza hepa hizi zote, lakini huwezi kuhepa Mungu. Dhamiri itakuhukumu, na hakuna kitu kibaya kama kupotea milele kwa sababu uliuza roho yako kwa mambo kama hayo. Jambo la mwisho ni kwamba tendo la ndoa ni la kuzaa. Mungu, na hiyo ndio ya mwisho, si ya kwanza. Nafikiria tutaiweka wazi maybe juma lingine, because watu wanadhania ndoa ni watoto. Lakini wacha niachie hapo. It was also meant for procreation.
Procreation.
Na niseme hakuna kitu kizuri kama kuzaa. Biblia inasema ya kwamba ni mzee gani huyu ambaye alizaa akatembea na Mungu sana? Ni Enoch.
Enoch.
Ni Enoch. Kwa nini? Because katika kuzaa tunaingia ligi ya Mungu.
Aha.
Mwanadamu anaingia ligi ya Mungu. Mungu ni muumbaji na aliumba kitu iliyo hai. So in procreation unazaa kiumbe kilicho hai. Tunaweza tengeneza viti kama hizi na nini na nini, lakini hazina uhai.
Na viongee,
So in procreation tunaingia ligi ya Mungu. Ndio nikasema tendo la ndoa inakaribia mambo ya mbingu ambayo
Zaidi ya vile tumekuwa tukiangalia tu hivi hivi.
mwanadamu hawezi elewa, na ndio sababu inatakiwa iwekwe katika usafi wake na utakatifu wake. Na it's a good thing Mungu anapobariki watu na uwezo huo. Sisi tuna sura ya Mungu, alafu unatoa kiumbe ambao ina sura yako.
Ndio. Ina sura yako. Asante. Nadhani hilo jambo limeingia vizuri. Limeingia vizuri. Nadhani pia sasa umeongea kuhusu sex and spirituality. Kidogo tu, lakini nataka uingie kwa ndani. Lakini kabla hapo kuna hili jambo la tendo la ndoa kama therapy. Pengine hii pia utufungulie kidogo.
Tendo la ndoa ni dawa. Na ni dawa ya mambo mengi sana.
Ndio.
Tuanzie na hilo umelisema, sex and spirituality. Kuna watu wengi ambao maisha yao ya tendo la ndoa ikiwa mabaya, hata kiroho yao inaharibika. Kwa nini watu huenda saa zingine nje ya ndoa? Ni kwa sababu mambo yao ya pale ndani imeharibika, na hapo ndipo uzinzi na usherati inaanzia. Where there is sexual satisfaction, the spiritual problem ya
Uzinzi.
uasherati haipo hata kidogo. Mahali ambapo watu wanafurahia tendo la ndoa katika maisha yao, pia wanaweza mwendea Mungu kuomba maombi yao bila shida.
Aha.
Wanasikianga wanaume wanaambiwa maombi yenu itazuiwa. Unajua wanaume hawajajua maombi huzuiwa namna gani. Inazuiwa wakati ambapo mtu una mangamanga.
Ana mangamanga.
So there is
Kwa hivyo unaweza dhani umelaaniwa, kumbe ni wewe kule kumangamanga kwako.
Si ni hiyo kumangamanga. Hiyo kumangamanga ndio inafanya mambo iwe mabaya. Kwa hivyo tendo la ndoa ni jambo nzuri sana, maana linawaunganisha. Na ndio Paulo akasema watu wachunge sana hii mambo ya kwenda nje ya ndoa. Maana inakuunganisha, uangalie sasa kiroho, inakuunganisha na huyo mwingine huyo. So unajikuta una roho, you have so many spirits. Unatawaliwa na roho nyingi sana za aina ya mapenzi. Na ndio sababu unakuta watu hawatulii, watu hawana usalama katika maisha yao. Ni jambo la kueleza kwa undani ndio watu waweze kuelewa. Na kuna demons, kuna pepo za uasherati.
Mapepo.
Kuna pepo za sexual demons, sex demons. Na zikikuingia ni mbaya sana. Na the funny enough, jambo ambalo pia ni la kushangaza ni vile hizi vitu ziko related na ibada. Sijui kama unanishika. Ukiangalia Katika ibada za nyakati za zamani kama ile hekalu la Artemis, ni nini ilikuwa inaendelea huko ndani? Kwa hivyo unaweza patwa na pepo, chunga sana hiyo kurukaruka, unaweza jikuta umepatwa na hiyo pepo, na ukipatwa na hiyo pepo maisha itakuwa magumu sana katika kiroho chako.
Tendo la ndoa.
So spiritual health ni jambo linasimama vizuri wakati mtu anakuwa na uaminifu kwa ndoa.
Uaminifu kwa ndoa.
Ndio.
Asante. Kwa hivyo hilo jambo nadhani limekaa vizuri kwamba mtu ana uaminifu katika ndoa. Pengine tunapotaka kuchukua mapumziko mafupi, Mchungaji Mwangi, nataka kumjuza mtazamaji kwamba mafundisho haya yote yako katika kitabu.
Oh, yeah.
Yako katika kitabu ambacho kimeandaliwa na Mchungaji Paul Mwangi. Pengine unaweza kutuambia tu mawili matatu tunapochukua mapumziko kuhusu kitabu hiki na vile watu wanaweza kukipata.
Kitabu hiki kinaitwa The Divine Principles of Marriage. Kina miaka sasa tangu kichapishwe. Watu wengi wamesoma, na ukikitaka ukija hapa uulize, Ukiwasiliana na studio na mimi mwenyewe unaweza pata nakala.
Kiwasiliana na studio nadhani. Asante. Kwa hivyo haya mambo tunayoongea yote
Yako kwa kitabu.
Yako kwa kitabu.
Ndio.
Kama mtu anataka kuona kuanzia kanuni ya kwanza mpaka mahali tumefika, anaweza kuyapata.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mtazamaji, kitabu kiko Divine Principles of Marriage. Unaweza kutuma request yako katika simu namba kwa studio hapa tu Hope Channel Kenya, tutakuunganisha na Mchungaji Paul Mwangi na utapata nakala yako, na utakuwa unasoma hata baada ya kipindi hiki kupita, bado utakuwa umeelimika, kwa sababu tunajua kwamba siri ipo ndani ya vitabu, na tukifungua vitabu tusome ni asali ambayo imefunikwa. Kwa hivyo ni wewe tu ufunue na ulambe na upate utamu wa maisha. Mtazamaji, tunataka kuchukua mapumziko mafupi, si kwamba kipindi kimeisha. Tutarejea ili tuendelee kuangalia kanuni hii ya tendo la ndoa. Hatujaimaliza yote, bado kuna masuala makubwa sana ambayo tunataka tukueleze siku ya leo. Kwa hivyo usiende mbali, tunarejea. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mtu atakuwa mwaminifu katika tendo la ndoa, basi hata Ukristo wake ama hali yake ya kiroho pia itaboreka. Je, kuna mengine ambayo pia yataboreka mbali na Ukristo ama maisha yake ya kiroho?
Hata mawazo. Katika tendo la ndoa, watu wawili wanaopendana wanapokutana, kuna homoni ya upendo inaitwa oxytocin ambayo inapoachiliwa, wadadizi wa mambo ama wana research wanasema ya kwamba inafanya mtu aweze kujisikia vizuri, na kama alikuwa anaumwa na kichwa, kichwa inaweza ondoka, inaweza isha. Na kwa hivyo ni dawa. Ni dawa, ni dawa, ni dawa. Na inapunguza kama sio kumaliza pia msongo katika mtu ambaye anafurahia tendo hilo la ndoa. Stress hupunguzwa na homoni ambayo hutoka wakati pia tendo la ndoa linatendeka, inayoitwa prostaglandin. Homoni hii ya prostaglandin ambayo inapatikana katika kiume, mambo ya kiume na ya kike, inapoingia inafanya ile stress iliyokuweko iweze kupungua. Kwa hivyo kuna benefits nyingi zinazotokana na tendo hili la ndoa. Kuna even low blood pressure na mambo kama hayo, stress inapungua kabisa na inakuwa ni nzuri. Kwa hivyo wale wanaofurahia tendo la ndoa, msongo haitakuweko.
Haitakuwa sehemu yao.
Na uhasama nyingi pia inaondoka, those negative feelings. Lakini wale ambao wanafanya tendo la ndoa nje ya ndoa, badala ya kuleta faida hiyo ya kiakili ama ya mawazo, inakuwa kinyume. Inafanya mtu badala ya kutulia na kuwa mtulivu na nini, wanasema wachunguzi, inaweza hata kukufanya uweze kugonjeka. Kwa hivyo ni vizuri watu waweze kuelewa hivyo. Na tendo la ndoa pia Inaleta ile hali ya kuridhika katika Kutosheleshea katika hisia zile elekevu.
Kutoshelezeka.
Kwa hivyo utakuta ya kwamba kuna baada ya tendo la ndoa kuna ule uchangamfu, kuna furaha, kuna nini na kadhalika. Pia tendo la ndoa linapunguza shida nyingi ambazo zinakuwa katika jamii. Mahali ambapo watu wanafurahia ndoa zao, hamtakuwa na shida za hizi love triangle kama vile ambavyo tulizisema.
Kwa sababu hata wiki moja mbili
Na watoto ambao hawana wa baba. Unaona street children wengi ni matokeo ya shida katika ndoa na nini na nini. So the social mess haitakuweko if people, watu wakiingia kwa ndoa inavyostahili na wakae katika tendo la ndoa. Kuna jambo ulikuwa unasema.
Kwa sababu nadhani hili jambo la society ni kubwa sana kwamba Hali ya ndoa na tendo la ndoa na jamii, kwa sababu tumeshuhudia visa vingi Hata wiki mbili sasa zimepita, tumesikia polisi amekuja akaua mke wake ambaye pia alikuwa ni polisi na bunduki.
Ni kubwa. Kabisa.
Na ukiangalia chimbuko ilikuwa swala zima la Ni ndoa.
Ni ndoa.
Na yani hata nadhani hata huu wakati huu wa msimu wa corona tumekuwa na hivyo visa vingi, unasikia kwamba watu wameinukiana wakauana, lakini ukirudi ndani zaidi unagundua kwamba ilikuwa ni mmoja alitoka nje ama mmoja alipatikana na mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo wakiwa waaminifu, nadhani vile umesema, basi jamii pia itakuwa na utulivu.
Itakuwa na afya. Kunakuwa na afya katika jamii.
Unajua hata sasa tunaishi, nadhani wakati huo ni sasa kuna mambo yanaendelea, mara kuna sponsor. Nadhani haya pia nataka uyaongelee kwa sababu yako katika jamii sasa.
Ndio hiyo ni sasa sex and finances. Mtu ambaye hakai ndani ya ndoa yake anaharibu pesa. You'll never have a healthy financial account kama ufurahii tendo la ndoa na mwenzako. Kwa nini? Mpango wa kando is very expensive. Si unajua hivyo?
Kwa hivyo mpango wa kando si ya maskini.
Si ya maskini. Hawa akina dada hawapatikani bure. Ndio hao sasa unasikia mambo ya kusponsor hapo. Ukisikia una sponsor, kuna mahali mtu analipa nyumba na ananunua chakula kila Kila mwezi.
Kila mwezi.
Si mpango wa kando ni expensive. Kuna watu ni walalahoe kwa sababu ya kwenda nje ya ndoa. Maana huko nje ya ndoa unapembelezwa, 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 unasema mambo yako yote. Ukishasema mambo yako yote, mwishowe pesa zako zote zinaenda. Ni wangapi tumeona siku hizi, nilikuwa naona kwa gazeti juzi, kuna akina dada wametokea, ni kwa gazeti ama ilikuwa kwa runinga?
Ilikuwa kwa runinga, hawa kutoka Nyeri walikuwa wanawekea Kule mtaani wanasema mchele.
Wanawawekea watu dawa. Aha. Unawekewa mchele, ulikuwa na 100,000 zako, by the time hizo 100,000 unaangalia haziko, wamezichukua, wameenda nazo, na maisha iko hivyo. Kwa hivyo ndoa, tendo la ndoa katika mahali inapofaa inachangia familia kuwa na afya ya kifedha, healthy finances. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume hatumii pesa kugharamia mpango wa kando. Unajua utakuta mtu anatoka Nairobi anaenda all the way to Mombasa kuficha kamtu, wanakajifichane ama wanaenda kwa hoteli. Na jambo lingine limetokea ambalo linashangaza sana ni vile hoteli zinajaa saa 7. Sijui kama ulisikia hilo nalo pia. Niambie, saa 7 hoteli rooms zinakuanga booked. Nairobi hii zimejaa. Hiyo inakwambia nini? Nakwambia kuna watu wanafanya hiyo maneno sasa, badala ya kwenda lunch wanaenda hiyo lunch. Is it not expensive? Unaenda unalipa hoteli maybe 3,000, 5,000, ukae 1 hour, not even 1 hour, 45 minutes. So wale ambao wana enjoy stable families, They are careful how they spend money na wanabarikiwa na fedha zao zinakuwa. Lakini if you don't have stable family, yani tendo la ndoa ulifurahii kwako, utaharibu pesa nyingi sana. Kwa hivyo ningeomba watu waelewe Mungu aliumba jambo hili likiwa na manufaa mengi mengi sana. Yeah.
Na kwa hivyo watu wazingatie hayo.
Wazingatie hayo. Jambo lingine ni kwamba tendo la ndoa linaleta afya hata ya mwili.
Ndio.
Physical health. Jambo la kwanza la kuelewa, sex boosts immunity.
Aha.
Sex boosts immunity. Tendo la ndoa ambalo ni nzuri, wanasema linapotendeka mara moja, mbili, tatu kwa wiki hivi,
Ndio.
linapandisha antibody inayoitwa immunoglobulin A o ama IgA ambayo
Pengine nikurudisha nyuma, unaposema mara tatu mbili kwa wiki, ina maana umepeana
Hapana,
inapeana umepeana dose.
Sijapeana dose.
Oho.
Maana inategemea na watu na ratiba za watu na kazi za watu, lakini tunachosema hapa ni kwamba IgA hupunguza uwezekano wa kushikwa na homa, ina boost immune na ni jambo la maana sana, na kwa watu wengi ambao wanafanya hivyo kwa njia inayofaa katika lile tendo la ndoa, unakuta ya kwamba hiyo IgA ina boost immunity.
Kweli kweli. Ndio. Aha.
Kwa hivyo mambo ya homa na nini, hata kuna watu wengine wanasema ukiwa na homa usifanye hivyo, ukiwa na homa ukifanya hivyo ndio homa inaisha, ndio homa inaisha, ndio homa inaisha.
Ndio hata homa itaisha. Aha. Leo umetoa siri kubwa sana.
Kwa hivyo hakuna haja, hakuna haja.
Kwa hivyo mtu asimeze panado. Aha. Aha.
Na ukisoma kwa kitabu chenyewe, wale ambao watajipata kitabu, utakuta ya kwamba tumeelezea, nimepeana nukuu hizo za wataalamu ambazo zinaonyesha faida inayotokana na tendo la ndoa katika mwili, katika mwili kuinua immune system na kadhalika. And then ni kama tendo la ndoa pia ina burn calories.
Aha.
Zile calories nyingi ambazo hazihitajiki kwa mwili zinabaniwa. Daktari Patty Britton anasema hivyo, na kwa hivyo unakuta ya kwamba tabu ingekupata haitakupata kwa sababu ya tendo la ndoa.
Ukiwa katika tendo la ndoa.
Ina improve heart health, ile afya ya moyo, afya ya moyo.
Afya ya moyo.
Kuna uchunguzi ambao unaonyesha ya kwamba watu ambao wanaofurahia tendo la ndoa inachangia afya ya moyo na mtu anakaa vizuri na hatashikwa na hizo shida. Kwa nini? Kuna kule kupanuka na kurudiana kwa muscles za moyo na nini na kila mahali wakati kuna watendo la ndoa. Ina boost pia self esteem. Self esteem. Mtu ambaye kule kujidhamini.
Kujidhamini.
Katika ndoa inapofanyika unajisikia umetosheka, unajidhamini na nini na kadhalika. Oxytocin pia inapo surge inafungua, inamwaga pia endorphin, ina increase endorphin, na endorphin is the best cure ya uchungu.
Aha.
Kwa hivyo vitu kama maybe kuumwa na kichwa, uchungu mahali, mtu ambaye anafurahia ndoa ni jambo la maana. Kwa wanaume hii ni ya maana sana. Regular kufurahia tendo la ndoa regularly itakusaidia kuepukana na prostate cancer risk. Inapunguza risk ya prostate cancer.
Ya prostate.
Maana katika hiyo hali ya kufanya hivyo kwa kiume, unapofanya hivyo inasaidia hiyo kupunguza, na kwa watu wengi kwa asilimia kubwa sana, kwa asilimia kubwa sana. Na pia ukifikia kwa wanawake kuna vile inavyowasaidia katika maisha yao ya kimwili, na pia ni kama kadawa ya usingizi.
Badala ya kukunywa Piriton. Najua na watu wanapenda kushinda ukinywa Piriton. Tendo la ndoa, oxytocin pia inapokuwa released inachangia watu kulala vizuri, na kupata usingizi mzuri.
Kulala vizuri
Na pia inapunguza uzee. It is anti-aging. It's anti-aging. Inasemekana wanaofurahia tendo hili la ndoa nyakati 2-3 hivi kwa wiki na kadhalika, hali hiyo inapunguza
Uzee.
uzee katika maisha. Na kuna onyo hapa.
Kwa sababu najua umesema maneno matamu.
Kuna onyo Daktari Wick anasema ni tendo la ndoa kwa wanaopendana linaloleta faida hizo.
mazuri tu. Kwa hivyo mtu asiseme kwamba nataka kuban calories mingi sasa amange mange.
Ni katika upendo. Anasema casual sex would bring a lot of detrimental things to staying youth, such as anxiety, absence of security. Naona kwa vijana casual sex, hiyo kufanya tendo la ndoa hivi hivi tu na mtu yeyote, hiyo hali ulikuwa nadhania ati utakaa ukiwa kijana barumbaru inaondoka, maana una ule wasiwasi.
Kwa hivyo hapa mambo ya
Hata si kwa vijana tu peke yake, hata kwa wale wako kwa ndoa.
Ndani ya ndoa.
Maana unapotembea na mke wa mtu au mume wa mtu kuna wasiwasi.
Naweza patwa saa yote.
Ninaweza patwa na nikishikwa na ugonjwa na ikiwa na wasiwasi huo hauongezei maisha.
Ni kama mtu anaendesha baiskeli ya kuibwa.
Unapunguza maisha. Yes.
Sasa unaona utashikwa.
Kwa hivyo watu waelewe ya kwamba faida ya tendo la ndoa ni kwa wale ambao wako ndani ya ndoa, si kwa wale ambao wako nje ya ndoa.
Kwa hivyo haya mambo yote umeyataja hapa. Kutozeeka, kulala vizuri, kutosikia uchungu, kuwa na, yani haya yote yanapatikana tu one partner, mtu mmoja peke yake.
Kwa mtu mmoja peke yake.
Nadhani najua tumekuwa na hiyo dhana kwamba pengine unajua unajiita jogoo pale mtaani. Kwamba sasa mimi nimekonka, kwa sababu nadhani wanaume hiyo ndio dhana yetu, we feel accomplished when we conquer. Unasema kwamba I've conquered here and here and here. Kwa hivyo hapo kukonka kumbe unajiroga mwenyewe.
Unajiroga mwenyewe kwa sababu hiyo wasiwasi na kuhukumiwa na dhamiri. Unajua Mungu yuko pia. Hizo vitu badala ya kuboresha maisha, zaharibu maisha, yaleta msongo na mwisho wake inaweza kukuingiza hata kwa kaburi la kawaida, makaburi hata la kiroho. Kwa hivyo tendo la ndoa linafurahiwa na wawili ambao wameingia ndani ya ndoa kihalali. Kwa vijana kuna hatari hata kubwa kuliko hiyo. Kijana anapotembea nje ya ndoa, niseme haya, anapata experiences nyingi. Kwa hivyo atakapooa ama kuolewa, anatafuta ile aliyopata. Kwa mfano, kijana aoe mwanamke mke ambaye hajui chochote na yeye anajua mengi, wataachana. Najua familia ambazo watu wameachana, maana mmoja alikuwa mjuaji na anatarajia yule mwingine awe hivyo na hako hivyo. Unajua ni hii kumangamanga ni kama kuendesha gari za aina nyingi. Na you end up liking ile gari ina mbio sana. Sasa wewe umeenda na mwendo wa Mercedes, unapata mtu mwingine hapa mwendo yake ni ya Volkswagen. Beetle ile ya kitambo, si ile ya kisasa.
Ile Kobe.
Ile Kobe ya kitambo. Sasa mtapatanaje? Hamtapatana. Na ndio hii Sulemani anasema katika Mithali 6, mtu anapata jeraha ambalo halifutiki. Lakini tuseme tu tukimwendea Mungu ni mwenye rehema, ataturehemu na kutuondolea mambo mengine kama hayo. Lakini kwa nini vijana wafikie kiwango hicho? Si mtu ajizuie na angojee mpaka wakati wake. Kwa nini hao walio ndani ya ndoa waingie katika hatari ambayo inaweza wamaliza kimwili na kiroho? Mbona mtu asitosheke mahali alipo? Tendo la ndoa linaleta ushirika, linaleta raha, linaleta ulinzi. Na katika hilo la tendo la ndoa tunaelewa maana ya kuwa na sura ya Mungu. Maana Mungu anatuwezesha kuumba viumbe ambao wana sura yetu pia.
Amina.
Ni jambo la maana sana linapo tendeka katika mahali pake.
Kwa hivyo wale vijana wa practice makes perfect hao wawache hiyo hayo matamshi.
Nasema hapa na narudia, it doesn't make it perfect. It makes things worse. One of the major contributing factors ya watu kuachana na ndoa ni kwa sababu unaingia kwa ndoa ukiwa umejua mambo mengi na pengine mwenzako hajui, unaanza kutafuta hizo escapades, hizo experiences ulizozipata kwa huyu na hutazipata, maana huyu ni mtu tofauti. Ndio sababu watu wanapaswa kuingia kwa ndoa wote wakiwa wajinga, waanze maisha yao hapo, waende hivyo. Wafurahie.
Bila standards.
Bila standards.
Na pengine kwa sababu hili swala pia huwa linaibuka na tunaongelea tendo la ndoa kama kanuni, kuna extremes ambazo pengine unaweza mwambia mtazamaji leo kwamba hapa usifike katika masuala mazima ya tendo la ndoa.
Yeah, kuna extremes. Kila kitu ni kuwa na kiasi. Kila kitu ni kuwa na kiasi. Usikae sana bila kushiriki tendo la ndoa, lakini pia haiwezi kuwa ni jambo ya kila saa kama chai na kila wakati. Hapana. Nimesema hapa madaktari wengi wanasema mara moja, mbili, tatu kwa wiki, na inategemea kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaathiri, yanayozuia saa zingine. Kama tulivyosema, kuna mambo ambayo yataleta vizuizi inayotokana na mwili,
Magonjwa.
Magonjwa, mambo ya wanawake yao. Kuna mambo mengi ambayo huleta. Na ndio sababu watu waelewe ndoa si hiyo. Ndoa ni kule kuambatana na kuwa pamoja, na Mungu anapofungua nafasi basi mnafurahia tendo la ndoa nyinyi wenyewe. Na jambo lingine ambalo ni la maana ni wale ambao maybe anafikiria ningependa hata kupata mtoto ama watoto kupitia kwa Wakati huo kwa tendo la ndoa.
Kwa ndoa.
Ni vizuri kuomba. Si vizuri tu kujikuta mama umepatwa na mimba hata hujui iliingia lini na iliingia wapi. Elewa, jielewe mwili wako, elewaneni. Hapo ndipo muna pata nafasi ya kuzaa watoto ambao watakuwa wameegemea ule uzuri, kama maybe Yohana Mbatizaji na nini na vitu zingine si za accident.
Za tukia.
Si, hazipaswi kuwa kama accident.
Unasema kwamba yalitupata tu.
Hapana.
Asante. Nadhani jambo hilo umeliweka wazi na mtazamaji umegundua kwamba kumbe kanuni ya tendo la ndoa pia ni muhimu katika ndoa yako ili iweze kuboreka. Sitaongeza mengi kwa sababu mchungaji, mshauri wetu Paul Mwangi tayari ametueleza mambo mengi ambayo nadhani umeokota mawili matatu ambayo ataboresha ndoa yako. Mchungaji Mwangi, Mungu akubariki.
Amina.
Nawe mtazamaji, tunashukuru kwa kuambatana nasi. Tumemaliza kwa leo hii na hapo ndio tumekomea. Lakini zidi kutizama runinga Hope Channel Kenya kwa vipindi vingi. Kuna uimbaji, kuna mahubiri, kuna mafundisho mengine ya familia ambayo yameletwa na hata vipindi vya watoto viko kwa ajili ya kuboresha maisha yako ili umtizame Yesu zaidi tunapomngojea arejee atupeleke nyumbani. Sisi hatuna la budi ila kukuaga hadi wakati ujao. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.